So watu wangu, hii video nafanyia Wakenya wenye wako Gulf countries. Oh my gosh. Nikiwa Saudi Arabia, I used to read Bible a lot. I used to fast a lot. I used to pray a lot. Like hata saa zingine nikienda mbele za Mwenyezi Mungu guys, nilikuwa naomba mpaka naona malaika wamenizingira. I swear to God, siwadanganyi. This is a true story. Na hapo ndipo nilijua kwa kweli Mungu hujibu maombi. Kuna tu story nataka kuwapea twenye tulikuwa tunani promote. Uko Saudi Arabia unapitia, hii video ni yako. Uko Saudi Arabia ulipata nyumba mzuri, hii video ni yako. Ama uko Gulf country. Sasa guys, I used to have a book. Ukiangalia unaweza ona haka ni kitabu kadogo, lakini nimekaandika vitu mingi sana ndani. Unaweza ona kama ni kitabu dogo, lakini nimeandika, I've written a lot of things kwa hii kitabu na imenisaidia. Na ndio maana nataka pia we usaidike. Guys, nikianza kuwauliza kitu, wewe ulienda Saudi Arabia, unaambia Mungu akusaidie ununue ploti, akusaidie ununue kagari, akusaidie ujengee mamako nyumba, akusaidie ununulie mamako hata kashamba mahali, akusaidie watoto wako hata wapite vizuri. Lakini swali langu ni kipi ambacho umefanyia Mwenyezi Mungu chenye ukimwambia utaona atasikiza? Si lazima ukuwe umefanyia Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa kuna mtu umesaidia hapo kwenu, kuna jirani umemsaidia, kuna stranger umemsaidia. Wacheni niwaambie, kuna watu wengine wanasaidiangwa na mambo na maombi ya watu wengine. Unapata yes, wewe unaomba, lakini maombi yako hayasikizwi na Mungu. Lakini kuna mtu mwingine pale kando anakuombea, maombi yake inasikika. Kuna kakitu unaweza kuwa ulifanyia mtu na huyo mtu kila saa anashindanga kusema aki, kama sio Mary kunisaidia, kama sio Vivian kunifanyia hivi, sijui ningekuwa wapi. Huyo mtu kila saa akikutaja tu, Mungu anakuwekea tick, Mungu anakubariki. Kuna ubaya unaweza kuwa ulifanyia mtu na huo mtu hajawahi sahau, na kila saa akitaja huo ubaya wako ulimfanyia, Mungu anakuwekea X na anakurudisha tena nyuma. Kwa hivyo kama uko Gulf, hii video ni yako. Kwacha tuanze na haka ka story ka Moses. Kuna time ilifika Moses akakuwa akivuka Red Sea na watu wake. Na alipokuwa akivuka Red Sea, wakati ambao tu amefika, maji ikajaa. Na akaanza kumlilia Mungu, akiuliza Mungu, huku ni wapi umetuleta? Lakini Mungu akamwambia, umeshika nini mkononi mwako? Moses akamwambia, nimeshika tu fimbo mimi, hakuna kitu ingine nimeshika, ni hiki tu kifimbo nimeshika. Na Mungu akamwambia aje, hebu gonganisha hiyo fimbo hapo kwa hiyo maji. Na akagonganisha na kukakauka, maji ikapotea na wakapita. Wewe ni nini ambayo umeshika mkononi mwako? Tuseme kama maybe uko Kenya, hauna hata gari, kazi yako ni kudandia wa baba wa wenyewe, kama vile tumeona juzi Marion na Ipei. Unadandia wanaume wa wenyewe, hautaki kazi, wewe ni mtu unapenda starehe, unaambia Mungu nibariki na gari, nibariki na nyumba mzuri, nibariki na shamba. Mungu atakubariki kweli? Hata kubariki. Hiyo gari akikubariki nayo utakuwa unaweka mafuta na pesa inatoka wapi? Akikubariki na gari utaenda upate ajali ukufe. Kwa nini? Kwa sababu umejifunza tabia ya kunyang'anya wa baba wa wenyewe, hutaki kujituma, hutaki kuchoka. Hebu tuangalie hii historia ya Lazarus na Jesus. Kulikuwa na mwanaume alikuwa anaitwa Lazarus, alikuwa rafiki wa Yesu sana. Alikuwa sister, alikuwa brother to mother, na huyo mwingine alikuwa anaitwa Maria, Mary.
Ilifika time Lazarus akakuwa mgonjwa kabisa. Wakati ambao Lazarus alikuwa mgonjwa kabisa, sistake Lazarus akatumia Yesu kwa sababu Lazarus alikuwa rafiki wa karibu na Lazarus na Yesu. Sistake alipotumia Yesu message, walikuwa wamekaa kule, walikuwa wanakaa Bethany. Yesu akawa hayuko karibu na hakuna vile angefika hapo amponye. So Lazarus had to die. So wakati ambao Yesu alitoka kwenye alikuwa na akakuwa free, it was like 4 days ago, Lazarus ashazikwa, kila kitu ishafanyika. Imagine 4 days ago, huyo ni mtu ananuka ashaoza. Yesu akatokea pale Bethany na Martha akaona Yesu. Martha akaanza kulia akimwambia, kama ungekuwa bradhangu angekufa. Na Yesu akamwambia, wewe nyamaza, bradhako hajakufa, amelala. Martha akamuuliza, itakuwaje unaniambia bradhangu hajakufa na tushamweka kwa tombo ready na tukamfunika na jiwe na sasa tumemaliza 4 days as we speak right now. Akamwambia iwezekani, hebu twende mahali mlimuzika. Na wakaenda. Imagine Yesu alipofika pale kwenye walikuwa wamemzika, alimwambia Lazarus, Lazarus, amka. Yaani imani, yaani Martha aliambiwa kuwa na imani, na kama uko na imani brother yako ataamka. Wewe uko na imani wakati ambao unapiga magoti unaomba Mungu akujalie maisha marefu, atenganishe magonjwa yote na wazazi wako, azigire watoto wako na damu ya mwanao Yesu Kristo. Uko na ile amani, ni imani ama ni amani? Imani. Uko na imani, yani faith, uko na faith ya kwamba by the end of that contract utakuwa already umesave na miujiza ikafanyika. Allow me to give a story of mine. Wakati ambao nilijua kuna kitu nimeshika mkononi kama Moses, na nikajua nilipewa mdomo kama kipawa, na ndio nimeshika hapa kwa mkono 2019. Hapo ndio nilianzisha YouTube channel yangu, na Mungu akaniuliza umeshika nini? Na nikamwambia ni mdomo, niko na prrrr, I can preach, I can do what, I can do stories, I can document something. Na Mungu akaniambia ingia, kuja. And that is how I was blessed. 'Cause mpaka wa leo kama sio hii YouTube, sijui ningekuwa na survive aje. Nilikuja 2023. Biashara nimezieka, zimesambaratika, but YouTube is there. Mnataka kuniambia kama sio YouTube, mamangu ndio angekuwa ananilipia nyumba, mamangu ndio angekuwa ananiekea gari mafuta, ningenunua gari hata kweli? So nataka ujiulize kutoka leo. Ni kama kuna kawimbo kengine kanaimbangwa, kipawa chako chema we, kitumie kwa kazi ya Bwana wewe, utakapoulizwa talanta yako wapi, mwenzangu utasema nini? Sauti yako jema we, itumie kwa kazi ya Bwana. Tukiwa Saudi Arabia, kuna tudem tulikuwa tunaimba, kuna Dalvin na kuna Lilian Mugiro. Walikuwa na sauti mzuri, wanaweza tunga nyimbo, watungie Waiguru, watungie Kadama. I remember kuna kamoja kaliimba, sijui Kadama we, sijui, kawimbo kazuri sana. Nikajiuliza, why are they not putting a lot of effort kwa hii talanta yao? Yaani already umepewa kitu umeshika mkononi, but hutaki kufungua nini. Let me tell you something guys. Tulipewa akili Na hii akili hatuitumiangi. Tulipewa akili, tufungue akili tutumie. From today, fungua hiyo akili yako. Jiulize, saa hii nikifutwa na Mwarabu, what will I do? How am I going to, nita survive aje? How am I going to survive saa hii nikifutwa na Mwarabu? Kuwa na option 2. Kuna kitu ingine nataka tuangalie. Nataka tuangalie hii story ya Yesu na watume, yani Jesus and the disciples. Walikuwa pale wakienda, walikuwa wametoka kufanya miujiza. Kulikuwa Yesu, sijui Simon, sijui Andrew, sijui na Philip na Peter's bro. So walitoka mahali kufanya miujiza. So wakawa wanafuatwa na umati wa watu. Watu walikuwa almost 5,000 wakiwafuata. Kwa sababu watu walikuwa wameona vile Yesu ametenda miujiza ile side ingine. So Yesu akapanda kwa mlima, akaenda kukaa huko juu na kina Andrew, akina Simon. Na walipokuwa kule, Yesu akauliza wale watume. Akauliza akina Philip na akina Simon, hawa watu wote tutawapea nini? Na wale disciples wakajibu Yesu, tuko na dinari lakini haziwezi tosha hata mikate. Lakini kuna kaboi kalikuwa hapo, kalikuwa na tumikate tuwili na samaki tano. Lakini wakaambia Yesu, hizi haziwezi tosha hawa watu ni wengi sana. Lakini Yesu akawaambia, Yesu alikuwa anajua, si unajua ametoka kutenda miujiza kule. So he knew very well kuna mahali kuna tumikate tuwili na samaki tano. Yaani alikuwa anawauliza hivyo kutest faith yao. Ai, wakaambiwa hebu leteni hiyo mikate na samaki hapa. Ndio wakapelekea Yesu. Na Yesu alipopelekewa, he give thanksgiving. He give thanks to that. Na akachukua ile mikate, samaki, akaifanyia miujiza. Na akaambia hawa watume, tell the people to sit down everybody. Watu walikuwa 5,000. Mikate ni miwili, samaki ni tano. Watu ni 5,000. Na disciples wakauliza Yesu, ai, mikate miwili samaki tano itatosha watu 5,000? Akawaambia yes. Tell them to sit down. Na wakakaa chini na wakaambiwa shikeni muende mkiwapea wote wenye wamekaa chini. Yesu, Andrew, Simon wakaenda wakipea hao watu wote. Na imagine ilibaki, watu wakashiba na ikabaki. What does that tells you? Kuna ile kitu yenye umeshika na unaona ati haitoshi. Mungu ni yeye amekutuma hapo Saudi Arabia, Qatar, Dubai, Kuwait, kwa hiyo nyumba ufanyie hiyo 40,000, ufanyie hiyo 30,000, na Mungu anajua inatosha ile kitu yenye unataka. Ni wewe tu haujajiitikia. Kumaanisha hata ukipewa 100K bado utasema ni kidogo. Mimi wakati ambao nilijua hivyo, niliambia Yesu asante. Hata saa zingine nikiwa huko Saudi, nilikuwa natumiwa pesa zote na distribute kwa watu. Like unapata kuna mtoto nabuyia uniform, kuna mwingine nimesikia hana school fees, kuna mtu anataka chakula huko nyumbani, natumia mamangu zote, naishiwa. Na naambia Mungu, hata kama nimeishiwa sijafanya kitu yangu, najua nimefanya kazi yako, nibariki na mimi tena. Yaani imani. By faith, amini utatenda na kitatendeka. Look at what happened to Goliath and David. Goliath kilikuwa kimtu kikubwa. In fact, he was a Philistine na alikuwa ameogopwa sana. Goliath kilikuwa kimtu kirefu. Siku moja wakaamua kufight na David, kamtu kadogo tu.
Na ukaona ukapata Goliath ni mtu anajisifu sana. Lakini David hakuwa anajisifu. Na David alikuwa tu ameshika inaitwa nini? Inaitwa sling. So David aliroll hiyo kitu yake mara tatu na akaweka David kimtu kikubwa kilikuwa kinasifiwa, kakiweka hapa kwa forehead, akakufa. Yaani imani. Yaani wewe umeshika nini? Mimi kama David nimeshika sling tu, na mimi ni kamtu kadogo sana, na najua huyu Goliath mimi nitamumaliza. And that's how happened. Wewe umeshika nini mkononi mwako? Umeshika 30,000. Unataka Mungu akusaidie aje? Kuja hapa Kenya, nunua kitu ya kupika chipo, niliona zinauzwa less than 10,000. Ako ka machine na ununua ako kakata kakukata chipo ni less than 5,000. Hizo ni 15,000. Enda utafute ka base ukuwa unalipia hata 3K. Hapo my friend utatengeneza pesa. Eh? Umeshika nini mkononi mwako? Umeshika 2000. Nunua watermelon moja na nanasi moja, katakatiwa. Uenda ukizungusha, utapata kitu at the end of the day. Hiyo ni pesa. Mungu anataka uanzie hapo. Just you start your journey with a single step ndio akubariki. Sema amen. Usitake uanze ati yani usitake uanzie wapi? Eh? Uko na nguo, umeenda Gikomba umenunua mitushi za 88 ama za 50-50 ama za 100. Ulikuwa na pesa ngapi? Ulikuwa na 5K. Unataka uanze. Mungu ndio amekutuma hapo. Anzisha na hiyo kidogo. Ukinunua ya 100 kuja uuze na 150 ama 200. Utapata faida ama utakuwa umepata faida. Anzia hapo, usianze kusema oh, hii pesa ni kidogo, mi nimechoka, sijui what. Usiseme hivyo. Tuangalie hii story ya Jairus' daughter. There was this daughter wa Jairus. Alikuwa mgonjwa sana. Na wakati ambao alikuwa mgonjwa, Jairus akaendea Yesu mahali alikuwa. Na wakati ambao alikuwa anaendea Yesu, wakiwa kwa njia akiwa na Yesu, mtu akakuja akiwa anakimbia. I think he was a relative. Akaambia Jairus, eish, akaambia mama yake Jairus, your daughter is dead. Na saa hizo ako na Yesu. Yani mama, ukapata Jairus akakuwa na imani yenye iko chini, lakini Yesu akamwambia relax. Relax, imani yako itaponya mtoto wako. Na walipofika pale kwa nyumba ya Jairus, wakapata watu wakilia, sijui nini. Wakapata watu wakiwa na huzuni. Yesu akawauliza, mbona mnalia? Yesu akauliza, watu wakasema Jairus' daughter is no more. Na akaambiwa huyu amelala, hebu muone akiamka. Na akafanyiwa hivi, Jairus, Jairus amka. Na akaamka akiwa hai. Imani yako imekuponya. Sijui kama wewe unakuanga na imani. Yes, nilienda Gulf na nina imani nitarudi Kenya nikiwa mzima. Nilienda Gulf na nina imani ya kwamba kile ambacho kilinipeleka by the end of this contract nitakuwa nimekikamilisha. Sema amen. So manzi, mimi niko na story mingi lakini acheni tuachie hapo, nimechoka. Si mnaona mpaka nimesweat. And I have to do some things before 5. Na sitaki kuchelewa. I just want to take shower na nifanye 1 2 3 yani. So what do you have in your hands? Umeshika nini mkononi mwako ndio na yeye Mungu ajue vile atakubariki.
Are you selfish with what you are holding? Uko na imani na chenye umeshika? Kuwa na imani na Mungu atakuonekania. Bye bye. See you in the next video.